Amepitikiwa na swala alfajiri, saumu yake yafaa? Ameinuka kama saa 2, saa 3.
Mtu hakuswali kabisa, saumu yake imefaa. Kufaa madamu mtu hakula, saumu imefaa. Kusihi imesihi. Kutakabaliwa kazi ya nani? Basi hapo jamanini, innama yatakabalu Allahu minal, Mungu ndio kazi ya kutakabali ni kazi ya Mungu. Mimi na wewe tusiingilie kazi tu. Mimi na wewe tuwe na tahadhari kwamba kwa nini mimi nifunge nisiswali, lakini huyu amefunga bila ya kuswali.
Bila sasa
Yani mtu hufunga haswali, mtu hufunga haswali, hukumu yake mwambie haswali basi. Sio unajua huyu hufunga haswali, kama umemwona mtu hupika, mtu hupika hatii chumvi, dawa yake mwambie ukipika tia basi. Umenifahamu? Umefahamu?
Kwenye pengo ile uweke jino yafaa?
Kwenye
Pengo utie jino haya ya kubandika.
Je,
Kisha hapo hapo sasa aweka jino la dhahabu na ana janaba sasa, akioga ile janaba ile maji yaingia kwenye ile jino la dhahabu ama vipi?
kwani waliambia moyo fungua mdomo? Si huyu kama wale nao la hiyo kali. Wewe sasa hizo zako
Bwana, si mimi bwana.
mimi najua ni wewe, si wewe, lakini na wewe ukiana mbwembwe wala usianze kuuliza, wewe toka gari kuwaulizia. Mpe huyu, mpe huyu mzee, mpe huyu mzee. Ngoja jamanini, kutia meno ya dhahabu yafaa kwa mwanamke bila wasiwasi. Kwa mwanamume ikiwa haiwezekani kutia jino ila la, yani iwe ni kwa dharura, sio kwa mapendeleo. Ama mwanamke afaa, hana wasiwasi, lakini yatakuja masala akifa sasa, tutamzika nalo au kupumziki nalo, hayo masala mbele. Naam,
Salamu alaikum.
wa alaikum salam.
Swali langu ni
Inue kamera, hajui kuiteremsha, ndo mfundishe. Oh, bonyeza hiyo chakati haikutoa. Haya, basi sawa, tutaiangalia baadaye.
Shekhe, swali langu ni pepo ina milango minane,
Naam. Pepo na mlango minane.
mlango upi ni bora zaidi?
Fungua zote.
Mlango upi ni bora zaidi tuombe kupitia mlango huo?
Katika milango minane mlango upi ni bora zaidi?
Kama tunaambiwa pepo bora zaidi ni Firdaus.
Firdaus si mlango.
Ndio nasema
Milango yote inaweza kupelekea Firdaus, tegemea wewe uko umeshikana na mlango gani.
sasa ndio nasema nikitaka kuomba mlango bora ni upi wa kuingilia katika hiyo milango minane, mlango bora ni upi?
Wacha niangalie zaidi, maanake sijaijua kama mlango bora, mimi najua pepo bora.
Mlango bora
Mimi nakwambia mimi najua pepo bora, sijui mlango bora kwa sababu sijui.
lakini milango si minane?
Wajua mzee hujanifahamu, mimi nimeshakufahamu.
Naam,
Mimi siku zote najua kuna pepo bora, kwamba mlango wowote utakaoingia muhimu kupeleka kwenye hiyo pepo. Masala nine gate na geti la rais ndi, mimi nataka niende room namba kadhaa, maadamu kuna mlango wowote utanipeleka kwenye hiyo room, muhimu mimi nifike kwenye room yangu, au sio? Sasa mimi siku zote najua pepo bora, sijui mlango Hiyo umenifahamu hapa?
bora. Nafahamu.
Sasa ni haya masala mpaka niyafanyie research.
Sawa, Inshallah nikikumbuka mimi binadamu.
Sawa.
Time na mimi kuna time zimeisha jamaa.
Kuna swali moja sasa.
Ah, sasa wewe mwisho, huyu mwisho na yeye kumepambana nyinyi ngoma mbili.
Kuna hapo sasa.
Ngoja haya, upate salamu.
Swali langu
Haya, haya.
Nabii Musa alipopambana na baba yake wawili
Ehe. Naam.
wale baba yake walikuwa ni kaka, yani haya ama mmoja mkubwa.
Ah, moja mkubwa moja mdogo.
Sasa alimuua mkubwa yule nini kwa hiyo yani alimwambia
Alimwoa mtoto. Ah? Alimwoa mdogo. Kwa hiyo kwa mwanamke mkubwa na mdogo utamuoa nani?
hapa kuna aya
Ehe.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض
Wanajalahum a'immatan.
ونجعل sasa kumeizumba ونجعلهم أئمة ونجعلهم tofauti yake ni nini kwa Mwenyezi Mungu
Ukiona wanajaala, maanake Mungu amejalia kile kitu kitakuwa ni chao hapa.
na nani hao?
Hao studhifu fil ardh, kila ambaye kwamba studhifa fil ardh, Mungu atawajalia wewe, manake wakipewa jambo watapewa ni chao. Wale ambao wanao Mungu hawapi chao, na ndio angalia, hakuna kiongozi yoyote anaopata uongozi kwa njia usimridhisha Mwenyezi Mungu ila upokonywa. Wewe unasikia mwanachuoni mara amekuwa si mwanachuoni tena, kwa sababu na nani? Unasikia walii mara si walii tena, madamu alikuwa ni walii kweli, haijatokea wali wa Mungu mara maskini baada ya miaka 5 si walii tena. Ah, alikuwa si walii, lakini kama alikuwa ni walii mpaka kufa kwake. Upewacho na Mungu hakupokonywi, lakini unachokipata wewe mwenyewe Mungu hajakupa ni chako. Na ndio kaona kawaida mirathi ni kitu unachopewa baadaye kuondoka mtu, na wanajalahum warith, wao ndio watakayekuwa ni mirathi yao hiyo. Manake akiondoka huyu atarithi, akiondoka huyu atarithi. Niambia ni ufalme gani unaendelea kwanza Mungu aumbe ardhi kwamba wamebaki ni wale wale? Huu si ufalme, huu ni khilafa. Ahlul Bait ni khilafa. Ndio nakwambia mimi kuuliza ufalme gani leo wala hautotokea ufalme wa kurithiana mpaka akhera. Hakuna ufalme wote ila iko time yake imewekewa. Hakuna ufalme usiokuwa na time limit. Mwata mtajigambe hivi hivi, leo hujasoma Qur'ani, lakini sisi tunajua Qur'ani lini iko siku. Chama cha wazungu one day yes. Hoja jamaa, ni sawa sasa? Basi hilo swala la mwisho nilikubali hilo moja basi, kwa sababu time Azimul Alim.